Zaidi ya watu 200 wenye tatizo la mtoto wa jicho mkoani Mbeya wanatarajiwa kupatia matibabu ya ugonjwa huo bure baada ya Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi kwa kushirikiana na Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya kuandaa mpango maalum kwa kuwasaidia wananchi wenye tatizo hilo. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Maryprisca Mahundi akishirikiana na Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya ameandaa mpango maalum wa kuwaleta mkoani Mbeya madaktari bingwa wa macho kutoka nchini Ujerumani na wengine kutoka hospitali ya CCBRT jijini Dar es Salaam ili waje kusaidia kutoa tiba kwa watu wenye tatizo la ugonjwa wa mtoto wa jicho, na huduma ambayo inatarajiwa kutolewa kwa kipindi cha wiki moja kuanzia Agosti 22 mwaka huu katika hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mbeya.
Kwa hiyo safari hii tunatarajia tarehe 22 ya mwezi huu, kwa maana ya wiki ijayo, kuzindua programu rasmi ya kuwasaidia watu wenye matatizo ya mtoto wa jicho. Na hii sasa sio tu kwa kina mama peke yao, ila mama njoo na mme wako, mama njoo na kijana wako, ili familia iweze kupata huduma ya afya ya mtoto wa jicho. Na tunatarajia zaidi ya watu 200 kuweza kupatiwa operesheni kwa wale ambao watahitaji operesheni, lakini kupatiwa tiba kama ni dawa kwa wale ambao watahitajika kutumia dawa.
Pia naibu waziri huyo ambaye pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya anasema uamuzi wa kuandaa mpango huo unatokana na nia yake ya kuwahudumia wananchi, na hapa anaeleza kiwango cha fedha alichotumia kusaidia wananchi tangu achaguliwe na kuwa mbunge wa miaka miwili iliyopita.
Nikijumlisha ni zaidi ya shilingi milioni 200 nimeweza kuzitumia kwa miaka miwili kuwawezesha wanawake wa mkoa wa Mbeya. Yale matarajio yangu na matamanio ya moyo wangu ninakwenda kuyafikia. Lengo la kutoa hizi fedha kwenye wilaya hizi zote ni kuona kwamba nikiwa mbunge niliyetokana na UWT, kwa hiyo nina wajibu wa kuwa sehemu ya mafanikio ya kiuchumi kwenye UWT.
Na hii ni Ulingo TV. Usisahau kusubscribe chaneli yetu na kucomment.